Imetoa ripoti inaonyesha kuwa maafisa wa usalama walikiuka haki za kibinadamu wakati wa kukabiliana na waandamanaji. Aidha, tume hiyo imekashifu vikali unyanyasaji wa waandamanaji. Mwanahabari wetu Wairimu Kimani na taarifa kamili.
Maafisa wa polisi walikuwa wanapiga watu baa kwa boma. Baka wana jirani yangu walipiga kabisa baka wakavunja.
Wanaumiza vijana, watu wanakuwa na injuries, watu wanaumia, wanatoa vijana kwa nyumba wanapiga.
Walituumiza sana, watoto waliumia, wamama waliumia mpaka tukashindwa ni shida gani tena. Haikuonyesha picha nzuri sana kutoka kwa mapolisi wetu.
Malalamishi ya wakazi wa Nyalenda yanatujengea taswira ya jinsi maandamano ya wiki jana yamezidi kuibua mgogoro mkubwa kati ya maafisa wa usalama na waandamanaji. Hii leo tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini imejitokeza na kukashifu vikali maafisa wa usalama kwa kukiuka haki za kibinadamu wakati wa kutawanya waandamanaji badala yao kuwalinda katika maandamano hayo.
The National Police Service is mandated to maintain law and order while observing and respecting constitutional provisions. Breaking into homes, as was seen in Kisumu and other places, and affecting improper arrests while dispensing brutality and torture infringes upon the rights of citizens and violates their dignity and sanctity of their private spaces.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa tume hiyo Roseline Odede, tume hiyo imeripoti kuwa maafisa hao walitumia nguvu zaidi kwa kuwafyatulia risasi waandamanaji, kutumia vitoa machozi Odede, tume hiyo imeripoti kuwa maafisa hao walitumia nguvu zaidi kwa kuwafyatulia risasi waandamanaji, kutumia vitoa machozi, kupiga na kuwanyanyasa waandamanaji hata baada ya kujisalimisha. Maafisa hawa pia wamekashifiwa kwa kuwadhulumu watoto kwa kutumia vitoa machozi, wanawake, wakongwe na walemavu, kuwateka nyara baadhi ya waandamanaji na kuwakamata viongozi wa upinzani kinyume na sheria.
These events are worrying as the reminders of our dark past, where the security agencies had special squads that would effect such extrajudicial activities. Such practices violate fundamental human rights and erode trust between the police, the state, and its citizens.
Aidha, tume hii imetoa mapendekezo kwa serikali kuhakikisha kuwa wale waliokamatwa na kuzuiliwa katika harakati za maandamano wameachiliwa huru, haki na uchunguzi wa kina kufanyika kwa wale waliotekwa nyara wakati wa maandamano. KNCHR pia imependekeza ulinzi kwa wanahabari ambao pia walidhulumiwa katika utendakazi wao na kunyimwa haki zao za kibinadamu.
The Commission urges the government to ensure the protection of the judicial spaces and uphold the independence of that judiciary, allowing citizens and journalists to exercise their right to freedom of expression and access to information without fear of intimidation or reprisals.
Pindi tu baada ya muungano wa Azimio kuahirisha maandamano yao na kuratibia siku hiyo kama siku ya kufariji familia za wale waliopoteza maisha yao, leo hii tume ya kutetea haki za kibinadamu imekashifu vikali vitendo vya maafisa wa usalama, huku ikiweka wito kwa IPOA kuharakisha uchunguzi wao kuhakikisha kuwa haki imetendeka. Wairimu Kimani, Look Up TV, Nairobi.
Na mtazamaji, ningependa kusikia